Haya, Rich Mshonaji Teacher the class. Haya, hapa tunaenda kukata vipande vya mbele vya nguva yetu. Kwa makini hapa, kwa jinsi ninavyoenda kukata hivi vipande vya mbele vya nguva yako, kama mwisho nitaweza kuelekeza jinsi gani unaweza kufanya nguva yako kama isiwe na mshono wa nyuma, iwe na mishono miwili tu ya ambayo itakuwa ya pembeni tu, nitaweza kuelekeza mwisho. Okay. Kitambaa chetu ndio hiki hapa. Hiki hapa kitambaa chetu nimekunja tena mara mbili, kwa sababu kule tulikunja mara mbili, hiki tunakunja hivi. Hii tunakunja tu kama kawaida hivi, tunakunja mara mbili. Tunakunja mara mbili. Utaangalia upana, utaangalia upana, utaangalia upana. Kule upana tuliweka 25 wa chini, ina maana utaangalia upana hapa, upana huu upana mimi nitaweka 24, 24, nitaweka 24. Ehe. Unaweza ukaweka hata 25 kwa 25, sio mbaya. Kwa hiyo upana huu unaweza ukaweka 25 ili nguva yako imwage kweli kweli. Yes. Haya, tunatumia kama kawaida tumbo ni 32, hips 40. Utakuja hapa utapima 32, utapima 32 hapa, utaweka alama, utaongeza ya kushonea huku, utaweka ya kushonea ni inchi 1.5. Usiweke inchi 2 kwa sababu ukiweka inchi 2 inaweza ikaja ikatuna vibaya. Kwa hiyo utatoka hapa mpaka kwenye hips, pale kwenye hips kule tumepima inchi 10. Hapo utakuja uweke inchi 10, utaweka inchi 10, hii hapa inchi 10, utapiga mstari, piga mstari na huku utanyosha mstari. Utatoka huku mpaka kwenye goti, mpaka kwenye goti, na maana tulipata ni ngapi? Ni 20, ilikuwa ni 20, ukitoa hapa ilikuwa ni 21. 21 hii hapa. 21 hii hapa. Utaweka mstari mwingine tena. Utatoa hafu tena kama vile 16 iko wapi? Utapima urefu. Urefu wangu ule ilikuwa ni 50, hii hapa. Utaweka alama hapa. Baada ya kumaliza kuweka alama zako, kuweka alama yako, utaanza kupima sasa kiuno. Kiuno, tumbo letu ni ngapi? Tumbo letu ni 32. Utapima inchi 8 hii hapa. Utaweka alama, utaongeza kushonea. Ile ya kwanza hips zilikuwa huku, lakini hii hips ni kama kawaida, hips zitakuwa huku. Kwa hiyo hips zetu itakuwa ni 40, 40 hii hapa. Utaongeza kushonea kama kawaida, utakuja utacholea hapa. Utaleta hapa. Kule tulipima inchi ngapi? Kule tulipima inchi hii. Utatoka na tumbo kama ilivyo, utatoka na tumbo 32, utakuja uiweke hapa ili imshape vizuri. Utaongeza inchi 1 kwa ajili ya kushona, alafu hii itakuja hapa. Ikija hapo sasa utapima huku. Kule tuliweka 25, lakini huku kitambaa changu unaweza ukaweka 25 kwa 25, kwa hiyo ikaja hapa. Ikija hapa kama kawaida utaimwaga mpaka hapa. Lakini sasa hii hapa usimwage sana, usichonge hapa sana. Unaweza ukachonga hivi, ukachonga hivi ili hapo pasibane sana. Kwa hiyo utapachonga hivi. Hapa unaweza ukatoa, ili kwa vipimo zaidi unaweza ukatoa inchi 2 ili ukaja ukailinganisha hapa pamoja na kushona. Sawa, hiki cha mbele kimekuwa ni rahisi sana. Cha mbele imekuwa ni rahisi sana kumaliza. Kwa hiyo huku utachonga duara yako kama kawaida ya urefu, zeni utakata. Kwa mfano, nataka niwaelekeze sasa. Kuna ile nguva ambayo haina mshono wa nyuma.
Ile nguva ambayo haina mshono wa nyuma unaweza ukakata kama hivi vipande ya viwili, vipande kama hivi viwili, ukakata kipande cha kwanza kama hivi nilivyokata hivi, ukaja ukatoa hiki ukagandamizia, ukatoa kipande kingine kama hivi. Kwa hiyo hii mishono itakuwa hiyo miwili, lakini nguva yako itakuwa imemwaga vizuri sana. Kwa hiyo hapa kama kawaida utakata hiki, sitokata. Kwa hiyo wewe utakata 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 utakata, nguva yetu utakuwa umeshaitoa. Kama kuna darts utapima darts inchi 3.5.